Nitazungumza kwa kutumia mkasa mmoja mfupi sana, hapo baadaye nitamkaribisha ndugu mwenyekiti, na nitaomba mnielewe ndugu zangu katika mkasa huu ambao nauzungumza. Kulikuwa na familia moja ambayo baada ya wazazi, kama tunavyofahamu mpango ya Mwenyezi Mungu ya kuondoka, wale wazazi walikuwa wameijenga vizuri sana familia, wametengeneza nyumba, wameacha mali na kila kitu. Lakini kama mnavyojua kwenye familia unaweza ukajikuta kati ya watoto uliowazaa kuna mmoja unaweza ukamuona mienendo yake na namna nyingine ambavyo anaishi kwenye hiyo familia yupo vizuri kuliko mwingine. Sasa ile familia wale wazazi walipoiacha wakawa wamemkabidhi, ambapo alikuwa ni dada mmoja ambaye sisi sasa kwa wale watoto waliokuwepo walikuwa wanamuita yule kaka yake alikuwa ni mjomba panya. Sasa mjomba panya alikuwa anaishi na dada yake kwenye familia moja. Sasa dada yake alikuwa anampenda sana mdogo wake, kwa maana ya ndio maana akatamani kwamba waendelee kuishi kwenye ile nyumba ambayo alikuwa ameachiwa na wazazi wake kama msimamizi, japo mienendo yake na tabia zake hazikuwa nzuri. Sasa kwa upendo na damu na fahamu ni nzito kuliko nini? Kuliko maji. Kwa hiyo akawa anaishi pale, lakini utaratibu ulivyokuwa unaendelea, mjomba panya akawa analalamika sana na manunguniko mengi kwamba kwa nini mimi chakula kula yangu inakuwa ni ya shida. Chakula mimi hata kama ikifikia muda siwekewi vizuri, sitengenezewi mazingira mazuri, manamna ambavyo nakuwa natreatiwa kwenye familia, yani namna ambavyo najaliwa sivyo ambavyo nategemea kwamba nijaliwe. Basi dada kwa kumkonea huruma kaka yake ikabidi awaambie wale vijana ambao ni watoto wake kwamba vijana wangu, watoto wangu, huyu ni mjomba wenu. Basi hata kama sipo, kama chakula kikipikwa, wekeni hapo, mwekeni mezani, hata kama kaenda kuzurura, kaenda kufanya jambo lake kule, atarudi atakula. Wakaweka siku ya kwanza, mjomba panya akawa amerudi, lakini baada ya kurudi na wenyewe walikuwa wametoka toka vijana wale, wakakuta mjomba yao hajala. Wakaweka siku ya pili, wakapika chakula kizuri sana mezani, lakini wakakuta bado hajala. Licha ya kwamba alikuwa analalamika chakula na kila kitu, lakini bado mjomba panya wakakuta hajafanyaje? Hajala. Sasa dada yake hakuuliza sana, kwa sababu naye ana shughuli nyingi na anamfahamu mjomba panya ana mambo mengi, lakini yeye alionyesha kumjali, akamuuliza mbona hauli chakula? Hakujibu kitu chochote. Siku ziliendelea kama takriban wiki mbili, wanaweka chakula kwa sababu hawa wanasema kwamba mjomba, mbona tunamwekea chakula, alikuwa analalamika vizuri, tunamwandalia mazingira, lakini hali. Sasa wakawa na hafla na katafrija kwenye ile familia. Kuandaa ile hafla na tafrija, walikuwa na stoko yao ya mpunga vizuri tu, kama mnafahamu familia wanatunza chakula chao, hata kama ikitokea jambo fulani wanaenda kuchukua. Wameenda kuangalia kwenye stoko ya mpunga waliokuwa wameweka, kila wakibeba yale magunia, wakibeba hivi wanaona kule chini yanamwagikia tu, wanatoka na magunia na mifuko peke yake. Wakasema kwamba nini tena, wakaenda kuangalia kwenye stoko nyingine, wakinyanyua hivi wanaona stoko mifuko tu ndo wananyanyua, hakuna kitu mle ndani. Mjomba panya akafanya yake. Sasa wakasema kwamba sasa swala la chakula tu hamna shida, na sherehe wameshaandaa, watu wamewaalika. Wakasema basi hamna shida, twendeni tukanunue vyakula kwingine. Wakasema kwa sababu tuna nguo zetu nzuri kwenye mabegi, basi tuzichukue hizi nguo ili kusudi tujistiri, sasa tupige pasi tuvae vizuri asubuhi. Asubuhi ya tukio wanaenda kuchukua yale mabegi. Akaanza baba wa familia kwenda kuigusa nguo, ila anataka kuvaa kuangalia huku makalioni, nguo imelika vibaya, matobo tu. Suti zake zote, nguo zote pendwa alizokuwa anataka kuvaa zote zimeliwa sehemu ambazo yengeli kwa komanda kwa yengeyoli wako mbele kuno. Sasa utaivaje hiyo nguo? Akaenda naye mama, wakakuta mjomba panya anakula nguo sehemu ambazo huwezi hata ukaishona ukaweka kiraka. Nimewapa mfano wa mjomba panya kwa sababu moja, ninukuliwe na nisinukuliwe vibaya, natolea mfano kwa sababu ni tabia. Wote mnazifahamu tabia za panya, si ndio? Sasa kwenye nchi hii tuna vyama ambavyo ni mfano wa mjomba panya. Alipokuwa anaingia Daktari Samia Hassan Suluhu kama dada, kwa sababu tunamfahamu mjomba panya, si mnamjua? Hata panya na wenyewe wana mkubwa wao. Wakawa wanalia kwamba jamani, mikutano ya hadhara sijui nini.
Basi mama akarudi, jamani, tunafanyeje? Hebu tufungulieni basi tuwaruhusuni. Wakasema maandamano, basi sawa, nendeni mkaandamane basi. Wakasema kila wanachokidai, kwa sababu mama huyo ana huruma, akawa anaruhusu. Lakini mwisho wa siku tabia ya panya haibadiliki, panya hastiriki wala panya hafadhiliki, si mnafahamu? Matokeo yake leo wamekuja hawa vyama vya mjomba panya vinasimama majukwani kumtukana yule ambaye alikuwa anawafadhili na wanasaidia kwenye mambo ya CCM oye. Mmeshanielewa sasa mjomba panya ni nani? Kuna mtu hajamuelewa mjomba panya?
Tumeshamuelewa.
Sasa mazingira hayo yote ndo tunayotakiwa tumsaidie huyu mama yetu Daktari Samia Hassan Suluhu kwa kazi anazozifanya. Tushafahamu hawa watu, hata kama wangefanyiwa jambo gani lenye ufadhili na fadhila nzuri, lenye roho nzuri, hawawezi kulipokea kwa roho nzuri, watasimama watakuja kutukana hapo. Sasa niwaambie tu jambo moja. Leo sizungumzi sana kitakwimu na mazingira mengine, nipo na bosi wangu. Mimi nataka nizungumze machache tu ili aje azungumze mengine zaidi. Lengo langu ni moja la kuwapa mfano mjomba panya. Hawa watu kama wana tabia hizo, hata kama mtawaamini kuja kuwapa vijiji, kuja kuwapa vitongoji na kuja kuwapa sehemu ya aina yoyote ya uongozi kwa nafasi zinazokuja, mjue mtakuta rasilimali zenu zimetafunwa kila sehemu, mtashikwa kila sehemu. Nawaambia leo kwa mfano ambao ni wa kawaida, lakini naomba mnielewe wazazi wangu, vijana wenzangu, mama zangu, kwa sababu sisi tunaona tabia ya hawa watu ambao wasioridhika, tabia ya hawa watu wasiotambua nia njema, wanakuja na matusi, wanakuja wanabeza, wanakuja wanazungumza maneno yasiyokuwa na staha kwa mtu ambaye aliwakumbuka wakiwa na kiu ya maji, akakumbuka kwa utashi na mazingira yote yanavyoruhusu. Ila leo wanambagaza na kuzungumza maneno ambayo ni mabaya. Kama umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi ndani ya wilaya hii, ndugu mwenyekiti ambaye ni mgeni rasmi, sisi tunatembea wazi na kuzungumza mbele yako kwamba tutaendelea kusema mazuri yanayofanywa na Daktari Samia Hassan Suluhu. Kwa wale wasiompenda, tutaanika wazi nia zao ovu za kutaka kuwafitinisha Watanzania hawa na kuleta migogoro na mitafaruku isiyokuwa na tija kwao. Nafahamu nyewe wananchi mnachohitaji ni maendeleo tu basi. Kipimo cha Daktari Samia Hassan Suluhu na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kazi anazozifanya peke yake. Hatuwezi tukampima kiongozi kwa mambo mengine ambayo hayana umuhimu. Tunapima kutokana na kazi zinazofanywa. Chama chetu cha Mapinduzi, hukumu yake kuelekea vitongoji, uchaguzi wa vijiji, kuelekea na chaguzi zinginezo, utapimwa kwa kazi. Leo hii mtu aje anakuambia, nachukulia mfano kwamba barabara hii ambayo ninaitolea mfano sana kwa sababu ina historia ya kukaa vumbi vumbi kila siku, lakini katika kipindi cha Daktari Samia Hassan Suluhu imeenda, mbunge watu ameenda ameomba, mnaona harakati zinavyotokea, mara leo imekuwa hivi imekuwa hivi. Mbunge anapambana na wahuni na baadhi ya watu ambao wanajaribu kuipitisha serikali katika mazingira ambayo yenyewe itamani awe hivyo, inatamani maendeleo ya wahi. Anasimama bungeni, eti mtu aje akwambie Eric Shigongo afanye kazi, utamwona na akili timamu huyo? Yaani barabara hii lami mkeka unatandikwa kilomita 53, uje useme Eric Shigongo afanye kazi?
Wakeherwa.
Kwa hiyo hawa watu wamefanya mikutano huku, hawa kina mjomba panya ndo wanakuja wanasema hivyo, si ndio? Tuwaelewe. Yaani unaona kabisa huduma za kijamii na mazingira mengine yote ndani ya wilaya yetu, ndani ya jimbo letu yanafanyika kwa usimamizi mzuri wa mheshimiwa mbunge kwa kushirikiana na mheshimiwa diwani. Tuje tuwaelewe ndugu zangu, hivi vyama viamini kama maendeleo ni hatua kwa hatua. Maendeleo sio swala la kulala na kuamka. Hata kwenye familia unapotaka kujenga, unaanza na msingi, utakuja na tofali, utakuja taratibu taratibu, unaweza ukajikuta nyumba unaijenga hata kwa miaka 3. Sasa kuna vyama hivi vya kina mjomba panya ambavyo vyenyewe vinajua kutafuna tu, kutafuna tu, kuharibu kuharibu. Vitakuja vinawaambia kwamba ukivipa madaraka eti vitafanya sijui kila kitu. Ni waongo, wana roho mbaya, ni wanafiki, ni wafitinishi, lakini ni watu ambao tamaa ya madaraka imewafikia pabaya. Homa imepanda, joto ni kali kweli kweli, wanatamani vijiji, vitongoji na kata, ikiwemo pia udiwani, wakiwemo pia wabunge, ili waongoze, waje huku watutafune tafune kama tabia yao ya upanyapanya. CCM oye! Mtawakubali?
Mtawakubali?
Hapana.
Sasa kama mkikubali, mjue yatawatokea yale yale.
Ndio.
Hawa watu hawafadhiliki. Baada ya kuzungumza hivyo, nawaomba sana, tuendeleeni kuwaunga mkono viongozi ambao wana dhamana ya Chama cha Mapinduzi. Tuendeleeni kuiunga mkono serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya Daktari Samia Hassan Suluhu, lakini mbunge wetu Eric James Shigongo, lakini pia mheshimiwa diwani. Nilitaka nizungumze hili mheshimiwa ndugu mwenyekiti, utanisamehe sana kama ni sehemu ya hotuba yako, lakini siwezi kukufunga kwa sababu wewe ndio mwenye mkoa. Nisipolisema hili tukaitwa kwenye vikao kule tukaambiwa Jumuiya ya Umoja wa Vijana, upi ni msimamo wenu na tamko lenu? Kwa sababu haya yote yanajulikana. Hii wilaya na haya majimbo yetu tunafahamu tunao waheshimiwa wabunge. Sasa chama chetu kinaheshimu misingi na taratibu zote. Sasa haya hawezi kuja kuyazungumza DM ambaye ni mwenyekiti wa CCM wilaya hii. Wakati mwingine mnaweza mkamuona kama namna gani. Na yasema leo kijana ili mtoke nayo mazima mazima. Na yasema hapa ili myapeleke mazima mazima. Sisi hatufurahishwi wala haturidhishwi na watu ambao wanabeza na wanaendelea kufanya kampeni na marathoni za uchaguzi ili hali tunao viongozi ambao wanatekeleza ilani ndani ya wilaya hii na kwenye majimbo yetu.
Sema tupone.
Ni lazima tuwe waungwana, ni lazima tubebe huu wajibu na dhamana hizi katika mazingira hayo. Nilitaka nizungumze kwenye ziara hii ambayo hiki ni ndio kituo cha mwisho, kwamba Jumuiya ya Umoja wa Vijana ina wajibu wa kupeleka mapendekezo juu ya mienendo ya mwanachama yeyote ambaye anahitaji kuomba nafasi katika eneo lolote. Vikao vyetu chini yangu mimi nikiwa mwenyekiti, tutaandika taarifa kwenda kwenye vikao vya mapendekezo na vikao vinginevyo juu ya watu ambao wanatuvuruga vuruga ndani ya majimbo yetu, wanaomvuruga Shigongo, wanaomvuruga Tabasamu na mazingira yote. Hii mezeni nzima nzima na iende hivi hivi, isikatekate. Iende wakijua mwenyekiti wa vijana leo kazungumza. Eric Shigongo, tunaomba endeleeni kumuunga mkono. Watu wanaofanya hizo marathon na hizo harakati, hakuna mtu ambaye hii dhamana amezaliwa nayo na anaona yeye ana haki ya kuwa kiongozi kuliko mwana CCM mwingine ambaye yupo kwenye nafasi leo hii. Hakuna mwenye sifa zaidi ya yule ambaye vikao na chama chetu tuliona anafaa kuendelea kuongoza. 2020 tuliona wanaofaa kutupeleka ni mheshimiwa Ajabu, ambayo kuna viongozi na kuna watu ambao wanahitaji madaraka wanakuwa wanakuja wazi kana kwamba hizi dhamana ni za kwao peke yao. Si hata mimi naweza nikaja nikaomba ubunge huku mtaninyima, lakini lazima sinikae kimya kimya. Sasa kwa nini tuanze kufanyana vurugu? Huo ni ungwana kama wana CCM. Kama kuna mtu anatumika katika mazingira hayo, tunaomba jumuiya hii, sisi tumetoa tamko letu rasmi, hatupo tayari na tutaandika taarifa ambazo ni sahihi, zitaenda huko ili tusije tukachafuana na tukawakatisha tamaa watu. Baada ya kuzungumza hayo marefu na mengi.